Wanawake tujiamini, wanawake tujitoe kushiriki fursa mbalimbali zinazojitokeza.
Ndio. Ndio.
Wanawake tuingie kwenye fursa za uongozi, tujitetee, na ijulikane pia na serikali zetu pia zituwezeshe.
Ndio.
Na kumwezesha mwanamke isionekane tu kama ni tunataka kumwezesha kwa ajili ya usawa. Hapana, ijulikane kwamba ni jambo muhimu sana katika mustakabali mzima Wa taifa katika maendeleo endelevu.
Wa taifa.
Kama nilivyosema toka mwanzo, mwanamke yuko kwenye kiini cha maendeleo. Ukimwendeleza mwanamke, umeendeleza kwanza, unaanza familia, jamii na nchi kwa ujumla. Kwa sababu yeye ndio tuseme nini, ni activator. Ehe, yani yeye ndio nini, chachu.
Chachu ya mabadiliko.
Ya mabadiliko yoyote. Kwa kweli lazima atakuwa na mwanamke. Kwa hiyo huyu mtu isionekane tu sio lazima watu wanavyoliangalia kirahisi rahisi la kwamba ni usawa tu. Hapana, ni jambo muhimu na la lazima kumwezesha na kumshirikisha ili tupate maendeleo endelevu ya taifa letu.
Okay.